Chama cha riadha nchini kimetaja kikosi cha wanariadha 22 watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya riadha ulimwenguni kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 mwezi Agosti mwaka huu mjini Oregon, Marekani. Tazama.
Kikosi hicho kilichotajwa kinawajumuisha wanariadha wenye uzoefu na limbukeni na kiliteuliwa kufuatia majaribio ya kitaifa ya siku 2 yaliyokamilika leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Nashukuru Mungu amenisaidia mpaka nimekuwa among the team Kenya, na hii ni the last under 20 yangu kukimbia, so nashukuru Mungu. So nimwambia Mungu anisaidie niende nilete medali smart juu ni under 20 yangu ya mwisho.
Bingwa wa Afrika Cynthia Chepkurui, bingwa wa michezo ya Afrika Emmanuel Lemiso na mshindi wa nishani ya shaba ya Afrika Joyciline Jepkemoi ni baadhi ya wanariadha waliojumuishwa kikosini. Chama cha riadha Kenya kimetaja idadi ndogo ya wanariadha watakaoelekea Marekani kufuatia wengi wao kukosa kuafiki muda wa kufuzu katika mbio za masafa mafupi na yale ya kadri.
Most of those athletes who ran were basically from the schools, and then of course a few of them who are finished and still within the category, the age category that is required, also were invited to come and run. So we did not bring as many as we should have wished, but then as far as the rules and regulations governing this event, we had to follow those restrictions.
Timu hiyo imetajwa mapema ili kutoa muda wa kuandaa stakabadhi za usafiri na itaripoti kambini kwa mazoezi mwezi mmoja kabla ya mashindano ya dunia. Kenya ilimaliza ya tano katika makala ya mwaka 2024 mjini Lima, Peru kwa dhahabu tatu, fedha tatu na shaba moja. Wakati huo huo, wanariadha wengine 20 wamechaguliwa kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki kwa chipukizi chini ya umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa mjini Arusha, Tanzania kati ya tarehe 5 na 6 mwezi ujao.